Lakini la pili ni kumdhalilisha mtu wa namna hii. Unampa mshahara, mshahara wenyewe hata kuweka bondi akakopa hawezi. Ndio maana tunasema wao na wengine tunao leo walimu. Una mwalimu leo anachojulikana kufanyiwa ni kupelekwa kwenda kwenye mwenge. Wamekuwa walimu wa mwenge, ni kuwadhalilisha. Mwalimu leo akitaka angalau maisha yaende, anunue bodaboda, aeke mabuku, aeke madaftari, halafu akaendeshe bodaboda. Hii haifai kabisa. Leo tuna watumishi wa afya, tuna watumishi wa afya leo. Ndio sasa hivi naambiwa imebinafsishwa, sijui kapewa mtu binafsi. Daktari anayeletwa na mtu binafsi analipwa mara tatu ya anayelipwa daktari aliyoajiriwa na serikali. Umeona wapi upuuzi wa namna hii? Tunachosema sisi, ili wananchi mpate kutumikiwa, lazima tuwe na watumishi ambao heshima yao tumeitunza, uwezo wao wa kimaisha umeimarishwa. Na ndiyo maana tunasema la mwanzo, ukiachia na mengine tutakayoyafanya, lakini la mwanzo tutahakikisha kwamba kima cha chini cha mshahara kisipungue kwa mtumishi wa umma angalau milioni 1. Nasema tena, angalau milioni 1. Angalau ngapi? Milioni 1. Na hawa wengine warekebishiwe kwa mujibu wa. Na hili linawezekana ndugu zangu. Hii si propaganda, hii si kampeni. Tumefanya hesabu zetu. Na ndugu zangu, mimi naomba niwatoe wasiwasi. Naomba niwatoe wasiwasi. Mimi nchi hii ukija mambo ya kodi, mimi ndio niloanzisha bodi ya mapato Zanzibar. Niliaminiwa kwa sababu ninaijua namna ya kuitafuta kodi ya serikali, tena bila ya kumpandishia mwananchi. Na kodi ya mwanzo ndugu zangu ni kodi inayotokana na shughuli zetu katika muungano. Tuna mapesa mengi kwa matrilioni huko, wenzetu wanaogopa kuyadai, sisi tutayadai yawafaidishe wananchi wa nchi hii. Mimi nimekaa tume ya pamoja ya fedha. Napoyasema haya ninasema nilichaguliwa kuwa mjumbe wa tume ya pamoja ya fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kazi yake ni kuchunguza nini haki za Zanzibar, nini haki za Tanganyika. Nimeitumikia tume ile kwa miaka 10, toka 2008 mpaka 2018. Waliponifukuza serikalini, nikaambia sasa jamani, mimi mshanifukuza vipi hii kazi? Wakasema kwa hii endelea nayo. Kwa sababu gani? Walijua kwamba naifahamu kazi yenyewe.